Mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye exclusive interview. Nipo na Dr. Jacob Roman Lubuva, ni mhadhiri huyu wa Chuo Kikuu cha Tumaini campus ya Dar es Salaam, na tunafanya uchambuzi wa mambo mawili. Kwanza, kwenye kitabu chake hiki kipya cha Corruption in Agony, Contemporary Nyerere of Our Time, anazungumzia Rais Magufuli. Dokta, ningetaka kujua Rais Magufuli anafanana kwa kiasi gani na Mwalimu Nyerere?
Ndio. Ni swali zuri sana. Kuna vitu ambavyo Nyerere alivichukia na alikuwa anaita ni maadui ya wa taifa. Mojawapo ikiwa ni swala la ujinga, umaskini na maradhi. Sasa kwa Mheshimiwa Magufuli amekwenda mbali zaidi. Yeye anachukia ujinga, umaskini, maradhi na ufisadi kwa nguvu zote. Haimaanishi kwamba Nyerere alikuwa hachukii ufisadi, lakini kwa kipindi cha sasa hivi mafisadi ni wengi sana. Watu wenye hela katika nchi sasa hivi ni wengi sana, na hela hizo wakati mwingine zinapatikana visivyo. Kwa hiyo nimejaribu kumlinganisha katika swala hili la maadui wa taifa. Kwa haraka haraka ukiangalia kwenye swala la ujinga, Mheshimiwa Rais Magufuli anachukia kwa vitendo. Mfano, kuna swala la elimu bure. Hii inamaanisha kwamba anataka vijana wengi wa Tanzania waweze kusoma. Lakini pia swala la umaskini. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anasema hapa kazi tu. Kipindi cha Nyerere ilikuwa ni uhuru na kazi. Watu lazima wafanye kazi. Hata katika vitabu vya Mungu, katika Biblia, katika Qur'an imeambiwa asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anachukia swala la umaskini kwa vitendo. Lakini pia kuna swala la afya, maradhi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anachukia kwa vitendo. Mfano siku ya kwanza kabisa, siku ya uhuru mwaka 2015, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisitisha shamra shamra za sherehe ya uhuru. Na baada ya kusitisha alisema watu wafanye usafi. Unapofanya usafi maana yake haupendi maradhi. Na siku hiyo alifanya hivyo ili kuweza kupiga vita kipindupindu ambacho kilikuwepo katika nchi, na tulimuona mwenyewe akisafisha. Mpaka sasa hivi ukifuatilia katika nchi hii mambo ya kipindupindu sijui kama unayasikia sana, ndugu mtangazaji.
Yes.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba swala la afya linachukiwa, lakini swala la ufisadi ndio amelishikia bango kabisa. Na katika miaka hii mitatu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, katika kitu ambacho kimefikiwa au amefanikiwa ni kupinga ufisadi kwa vitendo. Tumeona rushwa kubwa, kwa namna gani rushwa kubwa katika nchi hii ambavyo imeangushwa. Tumeona mafisadi, watu wanaopenda kupiga pesa katika nchi hii visivyo kihalali, watu wangapi wametumbuliwa ili kuweza kumlinda mwananchi wa kawaida na kuweza kuleta maendeleo katika nchi hii. Kwa hiyo ukiangalia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanana na Mwalimu Nyerere kwa mambo hayo.
Sasa sawa, na ndani ya kitabu hiki umegusia swala la uhuru na kazi.
Ndio.
Nafikiri ni moja ya topic zilizoko ndani ya kitabu hiki, na tumemsikia Rais amesitisha shamra shamra za uhuru Desemba 9, kwamba hakutakuwa na sherehe, badala yake fedha zitaelekezwa kwenye shughuli nyingine za kimaendeleo na kusaidia wananchi wake.
Ndio. Ndio.
Kwa mtazamo wake yuko sahihi
Hilo ni swali zuri na nimeliandika kwa mapana sana. Ukiangalia ukurasa wa 47 wa kitabu changu ni kwamba nimeandika uhuru na kazi.
na kazi.
Sasa uhuru na kazi inaendana sana na kitendo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusitisha shamra shamra. Na niliandika hii chapter au sura hii baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusitisha shamra shamra za sherehe mwaka 2015. Lakini mwaka 2017 shamra shamra zilikuwepo, 2016 zilikuwepo. Sasa mimi kama mwandishi nimefarijika sana kwa sababu Mheshimiwa Rais tarehe 1 Novemba alikabidhiwa vitabu vyangu hivi au nilimkabidhi vitabu hivi. Kwa hiyo alikwenda kusoma. Baada ya muda naona kwamba Mheshimiwa Rais anasitisha tena shamra shamra, na naimani kitabu atakuwa amekwisha kukisoma. Hii inamaanisha kwamba kitabu changu pia kina mashiko. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli nimefarijika sana.
Nimefarijika sana. Lakini umeniuliza kwamba je, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusitisha alikuwa sawa? Nimelitetea sana hapa. Mfano, nimesema hivi, the president was absolutely right. Alikuwa sawa kabisa mwaka 2015. Kwa sababu political independence si kitu kingine. Au si kitu. Unapokuwa na uhuru wa kisiasa si kitu kama vile kama hauna uhuru wa kiuchumi, ambako nimesema political independence is nothing without economic, social and cultural independence.
Yes.
Kama una uhuru wa kijamii, wa kiutamaduni, uhuru wa kiuchumi, basi uhuru wa kisiasa hauna maana. For our people are still poor, bado watu wetu kwamba ni maskini. And Tanzania is noted as a country with a staggering economy by peoples of the world. Watu wa dunia bado wanaiona Tanzania ni nchi ambayo inaendelea, bado ni maskini. Sasa kwa nini tunakuwa na sherehe na sherehe na shamra shamra hapa na pale wakati watu wetu bado ni maskini? Lakini kilichonifurahisha zaidi nikasema hivi, I swear in absolute truism, yani ninaapa kwa kweli, many of our kinsmen have social, economic and cultural problems. Ndugu zetu wengi bado wana matatizo ya kijamii, wana matatizo ya kiuchumi, lakini pia matatizo ya kiutamaduni. Why then should we celebrate Uhuru Day with merriments and bugles and pomposity while our people's lives are threatened by social vices? Kwa nini sasa tushirikie na mashamra shamra?
Wakati watu wetu wanataabika.
Wanataabika hasasa katika masuala haya ya kijamii. Lakini tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais amesitisha shamra shamra. Bado sherehe za uhuru zipo, lakini shamra shamra, ila kiasi kile cha pesa ambacho kitaokolewa kwa mwaka huu kiende kikajenge hospitali ya kumbukumbu, itaitwa Independence Memorial Hospital au hospitali ambayo itakuwa ni kumbukumbu ya uhuru.
Kumbukumbu ya uhuru.
Sasa ikitokea hivyo itakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu watakao kwenda kutibiwa ni Watanzania wengi, tena yawezekana Watanzania wa chini. Lakini pesa zile kama kungekuwa na shamra shamra zingeweza kuliwa na watu. Tena kwa siku moja. Angalia nilichoandika hapa. Nimesema there is still economic colonialism in Tanzania. Her people are still tilling the land with the hand hoe. Some even can't afford the same hoe. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo naonyesha kwamba bado kuna ukoloni wa kiuchumi katika nchi hii. Lakini pia nimeandika humu ndani kwamba kama sherehe za uhuru za mwaka 2015 singesitishwa, ambazo zilikwenda kujenga barabara ya Mwenge Morocco, Mwenge Morocco, inamaanisha kwamba zile fedha zingeliwa na watu.
Na pale pangekuwa na foleni ya ajabu.
Na kuna watu ambao hawapendi zisitishwe kwa sababu wenyewe wanakwenda kupata mikataba, nimeita huku fatty contracts, ambazo wangeweza kuzila na zile pesa zingepotea jumla.
Nakosa.
Lakini leo angalia, nimeandika humu ndani kwamba kuna barabara zimejengwa kama hii ya Mwenge Morocco. Imewahi kutokea pia kuna muungano celebrations, kulikuwa na siku ya muungano. Hela ikaenda kupanua uwanja wa ndege. Watu wangapi wanapita Morocco
Ni wengi.
kwenda mjini au kutoka huko kwenda Tegeta na maeneo mengine? Kila mtu anafaidika. Kwa hiyo nimeandika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kiasi kikubwa sana. Na nikasema kwamba he who does not support a pro majority leader, yule ambaye hata muunga mkono mheshimiwa rais katika hili, is none but our people's were thief, ni mwizi, ni traitor, ni mtu ambaye ni tunapoita ni msaliti kama Judas Iscariot wa kwenye Biblia.
Msaliti.
I swear had it not been JPM's Uhuru Money's rescue, kama zile pesa zisingeokolewa na JPM, its funds would have been stomached, yani zingeingia kwenye matumbo, toileted, zingepelekwa chooni, and their abyss would have been forever.
Matumbo ya watu.
Tunapoongelea abyss, tunaongelea katikati kabisa ya dunia kule chini kabisa, zingezikwa kabisa kule. Na nikashangaa, I wonder why my people have been cherishing, relishing joyously on Uhuru days in the past like zombies. Kwani watu walikuwa wanashangilia shangilia na watoto wa halaiki na mambo kama hayo, Whilst we are a dependent economy, wakati sisi ni nchi ambayo bado ni tegemezi, In fact ni tegemezi like a tick to a cow. Umeelewa? Kama vile kupe kwa ng'ombe.
Whilst most merchandise are coming from Europe and China. Bidhaa nyingi tunazopata zinatoka Europe na China. In fact even underpants na second hand clothes. Mpaka nguo za ndani zinatoka huko. Vyombo vya ndani, utensils and sewing needles. Mpaka na vitu kama nini, sindano hizi, mpaka toothpicks zinatoka huko.
Sindano.
Lakini nikawachekesha hapa watu kwamba even I hear even buttocks and breasts. Siku hizi kuna makalio pia na matiti worn by our women ambao unazaliwa na vinavaliwa na dada zetu are imported from China. Kasema ni aibu hii.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna kila sababu yani ya kuondoa hizi shamra ili hizi hela ziweze kufanya mambo mengine. Ndio.
Nakushukuru Dokta, mimi nikushukuru kwa uchambuzi wako mzuri na nikukaribishe tena studio wakati mwingine.
Ndio. Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, mpaka hapo sisi tumefika mwisho wa mahojiano yetu na uchambuzi mzuri kutoka kwa Dr.
Ndio.
Lubuva, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Tumaini Campus ya jijini Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.